Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Another time, karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali. Point ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na KD Car Accessories ambao hawa wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Wamenituma ni kufikishia habari njema kuhusu accessories bomba za magari, na ukipita kwenye page yetu ya Instagram utaona baadhi ya bidhaa zao ambazo wanauza sasa hivi. Kuna taa zinaitwa LED Power. Hizo taa ni hatari mzee wangu, baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Joto likiwa kubwa sana Dar es Salaam, hali ya hewa ikiwa ni shwari, zikitawala habari za Simba Sports Club Tanzania. Afrika inazizima hapo tarehe 20 Oktoba 2023 kwenye michuano ya African Football League, uzuri ikiwa inazinduliwa kwenye ardhi iliyobarikiwa plus 255 Tanzania Bongo kwenye dimba la Benjamin Mkapa mwaka 2023. Hatimaye hakika umekuwa ni mwaka mzuri sana, Tanzania ikiwa ina hosti kwa mara ya kwanza michuano hii inafunguliwa na ufunguzi unafanyika Tanzania, wageni wengi wakiwa wameanza kuingia wiki hii, na tukiona mabadiliko makubwa sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kila Mtanzania akitaka kushuhudia kile ambacho kinaenda kutokea pale Benjamin Mkapa akiwa nyumbani kwake, lakini pia ambaye anafika pale kwenye uwanja wa Mkapa, tukiubatiza jina sisi wa Bongo tunaita Lupaso. Karibu sana Al Ahly kuja kucheza na Simba Sports Club, Simba akiwa na matumaini makubwa ya kuweza kumwangusha Mwarabu huyo na kuweza kusonga mbele kwenye mashindano hayo makubwa sana. Joto likiwa kubwa hivyo, Simba akijiandaa na michezo hiyo, tunaona hamasa ambayo hivi sasa inafanyika. Kispika kimerudi mtaani, Ahmed Ali akiwa anatembea baadhi ya mitaa. Tuliona Mbezi stendi, tukaona pale paredi ilianzia mitaa ya Msimbazi kuelekea Coco Beach. Tumeona leo alikuwa mitaa ya Mbagala Zakhem, tukaona Ilala. Yani anafanya hamasa kubwa kuhakikisha wanaenda kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba akiwa anajiandaa kwa ajili ya mashindano hayo, Afrika imfahamu kwamba yeye ni nani katika hapa Afrika, yeye ni giant pia. Dar es Salaam Young Africans leo wamerejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa dabi ya Dar es Salaam dhidi ya Azam FC, matajiri wa Chamazi ambao sasa wanashika nafasi ya pili kwenye ligi wakiwa na jeuri kubwa sana ya kuweza kufanya maajabu msimu huu baada ya kutoka kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao wamepoteza mpaka hivi sasa ambao unawaweka nafasi ya tatu ni mchezo wao dhidi ya Ihefu ambao wanashika nafasi ya 8 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hawa ndio ambao waliharibu shughuli msimu huu kama vile ambavyo wameharibu msimu uliopita pale Highland Estate Mbeya, Yanga akiwa chini ya kocha au mwalimu Nasreddine Nabi. Sasa Miguel Gamondi naye ameonja joto la jiwe mpaka ligi ambapo mara ya mwisho inasimama kila timu ikiwa imecheza michezo mitano mitano, Simba Sports Club ndio ambaye alikuwa akiongoza ligi hiyo. Na kwa faida tu yako mtazamaji wa J&R Mtita TV, nikuletee msimamo vile ambavyo ulivyo, then tuangalie kile ambacho Dar es Salaam Young Africans wanakifanya leo hii baada ya kurudi kambini masaa machache yaliyopita. Simba anashika nafasi ya kwanza akiwa ana pointi 15. Nafasi ya pili ni Azam FC, matajiri wa Chamazi, ambao tarehe 22 Oktoba 2023 wanakandana na Dar es Salaam Young Africans, wao wakiwa nafasi ya pili na pointi 13. Nafasi ya tatu ni Young Africans ambao wanacheza na watu ambao kwa nafasi ya pili Azam FC, Yanga wakivuna alama 12 katika mechi hizo tano. Nafasi ya nne hawa ni watoza ushuru wa Kinondoni KMC FC wakiwa wana pointi 10, hongera yao. Nafasi ya tano ni Mashujaa FC wakiwa wana pointi 8, timu mpya kabisa kupanda daraja inaonyesha makali yake na wanakamata nafasi ya tano wakiwa wana pointi 8. Nafasi ya sita Tabora United FC, nao timu mpya inapanda, inaonyesha maajabu. Watu waliibeza mwanzoni mapema sana, lakini ile ilikuwa ni changamoto tu ya muda, wakiwa na pointi 8, wakiwa wamecheza michezo mitano, wako nafasi ya sita. Nafasi ya saba ni JKT Tanzania FC wakiwa wana pointi 7 kama nafasi yao vile ambavyo ilivyo ya saba. Nafasi ya nane ni Ihefu FC, hao ni wababe wa Dar es Salaam Young Africans kutoka pale Highland Estate Mbeya wakiwa wako nafasi ya sita. Nafasi ya tisa ni Singida Big Stars FC ambao wao wana pointi 5 wakiwa wamecheza michezo mitano. Ukikadiria hapa kila uwiano, kila mchezo wamepata pointi moja, labda tufanye hivyo. Nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji FC wakiwa nafasi ya 10 na pointi 5. Nafasi ya 11 Kagera Sugar FC wao wakiwa wana pointi 5. Nafasi ya 12 ni Geita Gold FC wao wakiwa na pointi 4. Nafasi ya 13 ni Tanzania Prisons kutoka kule Mbeya kwa rafiki yangu Mwafilango wakiwa na pointi 4. Nafasi ya 14 Namungo FC wakiwa na pointi 3 na nafasi ya 15 ni Mtibwa Sugar FC wakiwa na pointi 2. Wakatamiwa hawa ambao miaka ya zamani tukiwa tunatazama au kusikiliza radio msimamo Mtibwa kwenye zile top 4 mkosi, lakini anguko kubwa sana hili, na tunafahamu misimu miwili iliyopita walikuwa kwenye hatihati ya kushuka daraja kwenye michezo ya playoff. Ligi imeanza bado wako nafasi ya 15 chini kule kwenye rangi nyekundu. Nafasi ya 16 ni Coastal Union FC kutoka TANGA Tanga, wagosi wa kaya wakiwa na buruza mkia. Ndipo ambapo ligi ilipoishia kwenye ile michezo mitano ambayo imechezwa kwenye NBC Premier League msimu wa 2023 2024, na ikiwa wafungaji mpaka sasa Baleke ana goli 5, Faisal ana goli 4, Pacome Zouzoua ana goli 3, Aziz Ki ana goli 3, Maxi Mpia Nzengeli ana goli 3 na Mateo Anthony akiwa ana goli 3. Ligi ndio ambapo hapo ilipofikia ukomo wa zile mechi 5-5. Leo Dar es Salaam Young Africans wamerudi kambini na wameposti kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa derby ile ambayo wanaicheza pale Azam Complex Chamazi siku ya Jumapili ya tarehe 22 Oktoba 2025. Tazama furaha ya wananchi, wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Unawatabiria wapi hawa Dar es Salaam Young Africans? Tukiwa tunaona uwiano mpaka sasa, kila mchezaji wao ambaye yupo katika ushindani wa magoli, yeye ana magoli matatu matatu. Zouzoua Pacome matatu, Aziz Ki matatu, Maxi Mpia Nzengeli pia mabao matatu, akiwa ameingiza wachezaji jumla ya tatu kwenye wale wachezaji labda sita tunaosema wanaofanya vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara kwenye uwiano wa mabao. Udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories. Hawa ni wauzaji wa accessories bomba za magari hapa town, na tunaweza kusema hawa hakika ni matajiri msitu wa accessories bomba zile, tunaweza kusema spare za magari. Mbali na hapo pia accessories za magari zote zinapatikana pale. Kwanza wana design na kushonea seat cover za magari, brand ya KD Car Accessories. Kuna carpet za magari, kuna taa za magari pale kama LED. Noma hiyo taa, yani hiyo taa inapiga inaangaza mpaka maisha yako. Fanya leo kaitafute pale LED Power. Hiyo ni taa bomba kabisa na ina brandi ya KD Car Accessories. Lakini pia KD Car Accessories wanauza Android radio size zote kwa brand ya KD. Wanauza pia zile mziki wa magari au radio za magari bomba kabisa, mziki base pale inapatikana KD Base. Itakuwa vizuri sana kama ukiwatafuta leo pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja la k.d_car_accessories, inakuwa vizuri sana. Unapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?